Harmonize ambaye amekuwa homa kila kona ya mashabiki wa muziki tangu alipotangazwa kama Makonde huyo ana nia ya kujitoa kwenye lebo ya WCB iliyomtengenezea umaarufu alionao. Haijathibitishwa rasmi kama uongozi wa WASAFI wamekubali kutengua mkataba wao na Harmonize ambaye amekuwa akiachia kazi zake binafsi na kolabo kadhaa zinazozidi kumweka kwenye nafasi kubwa ya kusikilizwa kila siku, hivyo uwezekano wa muziki wake kufifia itakuwa ni ndoto. Wakati huo huo, yapo makundi ambayo yanamtabiria kufeli, huku yakisema moja kati ya makosa Harmonize amefanya ni kuondoka WCB, yaani WASAFI. Ukweli ni kwamba Harmonize ni mmoja kati ya Watanzania wachache walioamua kuwekeza muda wao mwingi kufanya kazi nzuri zinazomfanya avuke viwango kutokea kuwa msanii hadi mwanamuziki ambaye amejitengenezea heshima kwenye baadhi ya maeneo ya ndani na nje ya Afrika. Harmonize alipata nafasi ya kuonyesha mbinu za muziki wake na hakutaka kufanya makosa. Amekuwa akiachia nyimbo zinazopata muda mrefu wa kusikilizwa na video zenye mamilioni ya watazamaji, kitu ambacho ni ndoto ya wasanii na wanamuziki wengine. Harmonize anajua kama yeye ni mtu wa aina gani, lakini hajui kila mtu anamtafsiri kwa namna gani, kitu ambacho anakitumia kama ushawishi wa kutokuwa na chaguo lingine zaidi ya muziki. Ndio sababu amewekeza muda wake mwingi kufanya kazi nzuri na kuzidi kujiboresha kila kukicha. Hajawahi kulalamika kubaniwa kwenye game wala kuchukua break ili asubiri mambo yake yakae sawa, kitu ambacho kimewapoteza wasanii wengi kwenye ramani ya muziki na kuongeza namba ya manabii ambao wanasema walijua hawafiki mbali. Harmonize sio mtu wa aina hiyo. Pia alijua kama atakuja kuwa mwanamuziki mkubwa na kuyabeba majukumu yake kama mwanamuziki aliyefanikiwa. Ndio maana ameingia kwenye orodha ya wanamuziki wa Afrika ambao kila mwanamuziki wa nchi nyingine anatamani kufanya naye kazi. Harmonize anafanya kila kitu kuhakikisha thamani ya muziki wake haishuki hata kama atakuwa nje ya WASAFI, yani WCB. Matukio anayoshiriki yanaonyesha nguvu ya ushawishi wake na wala sio kitu cha ajabu tukimuona mwanamuziki huyu akipata deal na makampuni makubwa. Harmonize pia alitambua muziki ndicho kitu kitakachoweza kumpa mafanikio, vikiwemo pesa, umaarufu na heshima. Hakuna kuishia kuwa msanii wa kulipwa show za 200,000 mpaka milioni 1 ambazo zingemsaidia kulipa kodi ya nyumba na kuvaa vizuri. Alifikiria kujitengenezea brandi ya mwanamuziki atakayelipwa pesa nyingi za kigeni kwa kushirikiana na wanamuziki wengine na kufanya matamasha makubwa kwenye nchi za ugenini. Na hayo ndio malengo makubwa ambayo alikuwa amejiwekea Harmonize mpaka hapo sasa alipofikia na hatua ambayo bado anaendelea kuipiga. Nikusihi tu kuendelea kufuatilia Leo TV, pia tuachie komenti yako ili tuweze kufahamu.